Mwanahabari mwenza Raquel Muigai amehudhuria, anafuatilia na kujifunza mawili matatu kuhusiana na wakulima. Ni siku ya wakulima kule Nyeri. Raquel, habari za asubuhi. Hebu tueleze kama pia wewe umejifunza pengine kupanda mpunga ama umejifunza nini leo?
Ni kweli kabisa Lofty, leo ni siku ya wakulima hapa katika kaunti ya Nyeri katika shamba la Wambogo ambapo wakulima wengi wamekuja kujifunza mengi zaidi. Mimi mwenyewe nimeweza kutembea katika tent kadhaa na nimeweza kujifunza vile unaweza kupanda nyanya ama ni nyanya gani ambayo unaweza kula. Kwa hivyo nimeweza kujifunza mengi, lakini sasa hivi nina wakulima ambao Meru, Embu pamoja na pia maeneo mengine kama vile Nakuru. Kwa hivyo wamekuja wamekuja wengi zaidi. Lakini hapa ninaye mkulima mmoja, tafadhali nieleze jina lako, wanakuita nani na umetoka eneo gani?
Jina langu naitwa Mbara Digitali kutoka Kirinyaga District County, na nimekuja huku kujionea vile mambo ya ukulima yanaendelea. Maana kule kwetu tunalima, lakini hatujapata wakati wa kuwa pamoja watu wengi. Sasa ndio nimekuja kujionea vile mambo yako. Kutoka wakati ule nilikuja, nimewahi kutembelea vibanda vingi tenti ambazo kuna uso madawa, kuna mbegu, kuna ukulima. Kwa saa kama hivi naongea, nimetoka kuona nini tenti ya Continental vile wanavyolima mboga, wana vifaa vingine, dawa za kutumia, halafu kuna dawa zile haziwezi kudhuru mtu kwa sababu pH yao iko chini, unaweza tumia wakati wowote. Sasa nikitoka hapa ndio nataka kuelekea kuona mambo ya ufugaji, halafu hiyo ile nitakayosoma huku ndio nitakuwa nikifanya huko kwetu Kirinyaga.
Lakini wewe ni mkulima wa nini haswa, na labda mpaka sasa umefika, unatarajia kuwa utaweza kusoma nini?
Kwa mimi huko Kirinyaga nalima kahawa, nafuga ng'ombe, halafu nalima kama kitu kama madisi, na sote nikitoka huku naenda kuendeleza mambo hayo kwa usunjaa zaidi, kwa sababu nitakuwa nimesoma zaidi huko.
Asante sana. Huyu ni mmoja tu, lakini pia wewe songa karibu alafu tueleze jina lako, wanakuita nani na umetoka eneo gani humu nchini?
Mi naitwa Samuel Mwirure Maina, nimetoka eneo ya Nanyuki. Nimekuja kujifundisha kuhusu kulima vitu kama nyanya, capsicum na vitu kama hizo na bado kujua magonjwa yake na dawa zenye naweza tumia.
Na labda umeshiriki ukulima kwa muda gani na unapanda mimea gani kule Nanyuki?
Sasa hii nafanya greenhouse, nimepanda nyanya na hiyo nika harvest, lakini kuna magonjwa yenye ilidhuru sana. Nimekuja nijue magonjwa yake na yenye niko nayo saa hizi ni capsicum.
Na labda ni mara yako ya kwanza kufika hapa ama pia umeweza kuhudhuria siku zingine za wakulima labda mji wa Nairobi ama Kirinyaga, labda ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Ni mara yangu ya kwanza kuingia huko. Yeah.
Aya, asante sana. No, natumai utajifunza mengi. Lofty, kama vile wamevyotueleza wale ambao nimeweza kuzungumza nao ni kuwa wamekuwa matarajio makubwa wakiweza kujifunza, kujijuza mengi kuhusu vile wanavyokuwa ikiwa ni kupanda huko yoyote ile ambayo watakuwa wakijihusisha. Lakini hata hapo jana tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa shamba hili na akatueleza kuwa wale ambao wataweza kunufaika zaidi haswa ni wale wakulima wa mahindi kufuatia zile wamepitia haswa na ule mdudu wa armyworm. Kwa hivyo hapa tumeweza kuzuru yale maeneo ama zile tent ambazo wameweza kuweka zile madawa za kuweza kuwasaidia wakulima kama hao, na sio wakulima pekee ambao wamefika hapa, pia kuna wanafunzi kutoka mashule kadhaa humu nchini ambao wamefika hapa, na kama vile tuliongea nao jana kuwa wanatarajia kuwa pia wanafunzi wataweza kujihusisha na mambo ya kilimo ili wakaweza kugundua sio kazi sio kilimo sio jambo la kufanyia tu shambani na kuliacha, linaweza kuwa kazi, linaweza kuwa likikutafutia mapato yako ya kila siku. Lakini kufikia sasa Lofty, ni jambo ambalo tunaendelea kuhudhuria tukiweza kujifunza na pia kuonjaonja hapa na pale, kama vile nimeweza kuonja nyanya ambayo inajulikana kama cherry tomatoes hapa katika shamba hili la Wambogo. Lofty.
Sawa Raquel, wacha ni kuache uendelee kuonjaonja. Wanasema lakini Waswahili, ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Kwa hivyo jifunze na ukatekeleze hayo mambo ya upanzi. Ni